Bado unakaimu Arusha au upo Kilimanjaro?
Na bado.
Bado uko Arusha?
Lakini sasa hivi niko Kilimanjaro.
Uko Kilimanjaro. Sasa of course mitandaoni kuna maneno mengi, lakini kwa sababu wewe unakaimu hiyo ofisi, labda ungetufafanulia kidogo kwa nini unakaimu Arusha kwa muda huu?
Katika utaratibu tu wa kawaida, kama vile mimi ambavyo nitakuwa sipo hapa Kilimanjaro, anaweza akaja mkuu wa mkoa wa Tanga au mkuu wa mkoa wa Arusha kukaimu, sababu sisi tuko kwenye kanda moja.
Yeah, okay.
Ndio.
Na maelekezo ya kukaimu kwako yatadumu Arusha kwa kipindi gani?
Kwa siku zile ambazo mheshimiwa mkuu wa mkoa ameomba,
Unatazama Global TV.
kama ni mwezi mmoja ama wiki mbili au yaani kadri alivyokuwa ameomba kwenye barua.
Okay.
Ndio.
Na anapokuwa likizo hapo ni swala la kiuelewa sasa. Huwa mkuu wa mkoa yeye mwenyeji ndo huwa anapendekeza fulani aje aniwakilishe hapa, ama ofisi yake inapendekeza au inakuwa?
Nasema hivi utaratibu nimekupa kwamba mimi mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro nikitaka kwenda likizo namwandikia Mheshimiwa Rais barua au Mheshimiwa
Ndio.
Unatazama Global TV.
Rais, maana tuna waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI.
Ndio.
Kwa hiyo namwandikia Mheshimiwa Waziri kwamba naomba likizo ya mwaka kuanzia tarehe hii mpaka tarehe hii. Basi hapo nitakuwa nimemaliza. Kwa hiyo yeye ndio anaamua nani sasa atakuwa kaimu kwenye huo mkoa.
Unatazama Global TV.
Okay.
Ndio.
Na wewe utaratibu wa maelekezo ya kukaimu pale umepewa siku 30 kwa maana ya likizo ya mwezi mmoja.
Anasema hivi, mimi nimepewa, kwani kuna shida gani? Maana nataka kujua shida yako.
Yaani shida yangu ni watu tu wanataka wapate ufafanuzi kwamba kukaimu ni swala la likizo ya kawaida au kuna changamoto yoyote imempata mkuu wa mkoa wa Arusha.
Unatazama Global TV.
Nasema hivi, inaweza kuwa kwa dharura, inaweza kuwa likizo ya kawaida. Haya yote yapo, na mkoa hauwezi kukaa bila ya mtu ambaye ataweza kutoa maamuzi.
Okay. Na ni busara unapokaimu kuwasiliana na yule mwenye mkoa husika kwamba bana unaendeleaje huko uliko?
Kwa nini tusiwasiliane?
Mara ya mwisho unazungumza naye anaendeleaje?
Mimi mara ya mwisho, kwa sababu unajua hapo katikati na mimi pia nilikuwa sipo.
Unatazama Global TV.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu nilikuwa sipo. Kwa hiyo mimi niliongea naye wakati anaondoka anakwenda Dar es Salaam. Maka labda unisaidie wewe, labda una kitu umekisikia, mimi sijasikia.
Of course kwenye mitandao ya kijamii wanadai kwamba mheshimiwa anaumwa ambaye umekaimu nafasi yake, lakini hakuna taarifa yoyote inayothibitisha hilo.
Ya, sasa mimi nilikuwa nasema kuumwa si binadamu bwana. Kuumwa binadamu. Hata mimi sasa hivi nikwambie mkono wangu wa kulia huu unaniuma vibaya sana. Kwa hiyo kuumwa ni jambo la kawaida brother.
Unatazama Global TV.
Changamoto kuumwa kwake ndio kumeleta taharuki kwamba kuna tetesi kwamba amewekewa sumu.
Sasa hiyo siwezi kujibu bwana kwa sababu sina uhakika.
Okay.
Sina uhakika kabisa. Kwa hiyo huko wala sitaki niende kwa sababu sina uhakika. Na unajua ukishasema hivyo inabidi wewe watafute vielelezo, uthibitisho na nini.
Unatazama Global TV.
Sasa mimi hiyo sina. Mimi najua tu kwamba aliomba hizo ruhusa basi, na mimi nikapewa hiyo barua, lakini na mimi nitajitahidi, sababu tunazungumza, nitajitahidi kuongea naye.
Na wewe unampata kawaida tu, yani kwamba ukihitaji kuwasiliana naye inakuwa rahisi.
Mbona tunazungumza tu.
Okay. Nikushukuru sana Mheshimiwa RC kwa ushirikiano wako.
Asante, karibu.
Bado unakaimu Arusha au upo Kilimanjaro?
Na bado.
Bado uko Arusha?
Lakini sasa hivi niko Kilimanjaro.
Uko Kilimanjaro. Sasa of course mitandaoni kuna maneno mengi, lakini kwa sababu wewe unakaimu hiyo ofisi, labda ungetufafanulia kidogo kwa nini unakaimu Arusha kwa muda huu?
Katika utaratibu tu wa kawaida, kama vile mimi ambavyo nitakuwa sipo hapa Kilimanjaro, anaweza akaja mkuu wa mkoa wa Tanga au mkuu wa mkoa wa Arusha kukaimu, sababu sisi tuko kwenye kanda moja.
Yeah, okay.
Ndio.
Na maelekezo ya kukaimu kwako yatadumu Arusha kwa kipindi gani?
Kwa siku zile ambazo mheshimiwa mkuu wa mkoa ameomba, kama ni mwezi mmoja ama wiki mbili au yaani kadri alivyokuwa ameomba kwenye barua.
Okay.
Ndio.
Na anapokuwa likizo hapo ni swala la kiuelewa sasa. Huwa mkuu wa mkoa yeye mwenyeji ndo huwa anapendekeza fulani aje aniwakilishe hapa, ama ofisi yake inapendekeza au inakuwa?
Nasema hivi utaratibu nimekupa kwamba mimi mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro nikitaka kwenda likizo namwandikia Mheshimiwa Rais barua au Mheshimiwa Rais, maana tuna waziri ofisi ya Rais TAMISEMI.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo namwandikia Mheshimiwa Waziri kwamba naomba likizo ya mwaka kuanzia tarehe hii mpaka tarehe hii. Basi hapo nitakuwa nimemaliza. Kwa hiyo yeye ndio anaamua nani sasa atakuwa kaimu kwenye huo mkoa.
Okay.
Ndio.
Na wewe utaratibu wa maelekezo ya kukaimu pale umepewa siku 30 kwa maana ya likizo ya mwezi mmoja.
Anasema hivi, mimi nimepewa, kwani kuna shida gani? Maana nataka kujua shida yako.
Yaani shida yangu ni watu tu wanataka wapate ufafanuzi kwamba kukaimu ni swala la likizo ya kawaida au kuna changamoto yoyote imempata mkuu wa mkoa wa Arusha.
Nasema hivi, inaweza kuwa kwa dharura, inaweza kuwa likizo ya kawaida. Haya yote yapo, na mkoa hauwezi kukaa bila ya mtu ambaye ataweza kutoa maamuzi.
Okay. Na ni busara unapokaimu kuwasiliana na yule mwenye mkoa husika kwamba bana unaendeleaje huko uliko?
Kwa nini tusiwasiliane?
Mara ya mwisho unazungumza naye anaendeleaje?
Mimi mara ya mwisho, kwa sababu unajua hapo katikati na mimi pia nilikuwa sipo.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu nilikuwa sipo. Kwa hiyo mimi niliongea naye wakati anaondoka anakwenda Dar es Salaam. Maka labda unisaidie wewe, labda una kitu umekisikia, mimi sijasikia.
Of course kwenye mitandao ya kijamii wanadai kwamba mheshimiwa anaumwa ambaye umekaimu nafasi yake, lakini hakuna taarifa yoyote inayothibitisha hilo.
Yeah, sasa mimi nilikuwa nasema kuumwa si binadamu bwana. Kuumwa binadamu. Hata mimi sasa hivi nikwambie mkono wangu wa kulia huu unaniuma vibaya sana. Kwa hiyo kuumwa ni jambo la kawaida brother.
Changamoto kuumwa kwake ndio kumeleta taharuki kwamba kuna tetesi kwamba amewekewa sumu.
Sasa hiyo siwezi kujibu bwana kwa sababu sina uhakika.
Okay.
Sina uhakika kabisa. Kwa hiyo huko wala sitaki niende kwa sababu sina uhakika. Na unajua ukishasema hivyo inabidi wewe watafute vielelezo, uthibitisho na nini. Sasa mimi hiyo sina. Mimi najua tu kwamba aliomba hizo ruhusa basi, na mimi nikapewa hiyo barua, lakini na mimi nitajitahidi, sababu tunazungumza, nitajitahidi kuongea naye.
Na wewe unampata kawaida tu, yani kwamba ukihitaji kuwasiliana naye inakuwa rahisi.
Mbona tunazungumza tu.
Okay. Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ushirikiano wako.
Asante, karibu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.